Fitness.
Hongera kwa kazi nzuri.
Da, namshukuru Mungu, ila kazi imekuwa sio nzuri sana. Kwa sababu yani sikutaka iwe hivi. Nataka mimi niwaonyeshe Watanzania ambacho tunakaa tunajifua kwa kinyogoli. Alafu inakuja kama hivyo, mtu anakuwa anacheza faulo faulo, anacheza vibaya, unaona. Sisi ni maprofessional, unapocheza unacheza vizuri, unamwangalia mwenzio. Unacheza unainama, unacheza unainama kila saa. Mwisho wa siku unaleta injury kama hizi hapa, unaona. Kwa hiyo nakuwa nimejiandaa mazoezi yangu kwa muda mrefu, afu mtu anakuja kunikatisha katikati, yani nakuwa najisikia vibaya, natamani hata zipigwe kavu kavu. Yani nakuwa nashikwa na hasira kwa sababu mtu unapochukua muda mrefu kufanya mazoezi ili uje kufanya vizuri, alafu baadaye inatokea kama hivi, huu ni usela, unaona. Mara unaingia kichwa cha kwanza, unaingia kichwa cha pili, unategemea kitachotokea inatokea nini? Si inatokea injury kama hizi. Bondia unacheza bidi ucheze vizuri na muangalie via mwenzao. Sawa. Kwa tunafanya mazoezi watu tutengeneze vizuri, alafu mtu unakuja unacheza ovyo, unacheza rafu. Sasa ulikuwa unajifundisha nini muda wote? Kama unakuja unacheza na unapigana na vichwa, ulikuwa unajifunza nini muda wote? Maana kufanya mazoezi ni maana kujifua vizuri ili uonyeshe mchezo mzuri. Unaona? Sijapenda yani kwa sababu mchezo nauona kwangu umekuwa mbaya, afu naona kaniharibia rekodi yangu imekuwa sio nzuri.
Vipi kwa upande wa maamuzi ya majaji, kwa upande wako unayachukuliaje, yako sahihi au?
Majaji wako sahihi kwa sababu wao ndo wanaoangalia na wao ndo wanaoona. Mimi siwezi kuwalaumu. Sawa. Kwa sababu nimejaribu kuambia kwamba naweza nikaendelea, daktari akaniambia huwezi kuendelea. Unaona? Wakasema kwamba basi mechi kwa sababu labda kichwa cha bahati mbaya, basi mechi itolewe draw, hamna mshindi. No. Ndio maana imekuwa siwezi kuwalaumu majaji kwa sababu wao ndio wanaoona.
Pole sana.
Asante sana.
Life Fitness.
Ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha mahali hapa na kumaliza mechi yangu salama. Na mchezo nimeuchukulia, nilikuwa nimejipanga. Kiukweli nilikuwa na mazoezi ya kutosha na nilipanga kupata ushindi kwa siku ya leo. Yaani nilikuwa nimejipanga kwa hali na mali nipate ushindi. Umeona bwana? Lakini ndio imetokea bahati mbaya, imetokea hivyo cutting, imeisha suluhu raundi ya pili, lakini leo inaniuma mpaka sasa hivi. Unaona, kwa sababu ndio mwili ulikuwa unahitaji, umeanza kutafuta sasa. Nimeanza kukaa sawa, alafu yani kama vile mtoto amekatishwa kunyonyeshwa tu kwa mama yake. Umeona eh?
Yeah. Vipi upande wa maamuzi ya majaji, yako sahihi au?
Ya, kwa sheria ya ngumi jinsi ilivyo, hata mimi ninavyojua sheria ya ngumi yuko sahihi, kwa sababu mtu kapata cutting. Umeona eh? Akipata, hata ningekuwa mimi ningepata cutting, maamuzi hayo yalikuwa sahihi.
Vipi, upo tayari kurudiana naye na unaonaje ukirudiana naye una uwezo wa kufanya vizuri au kuendana na jinsi ulivyomuona muda mchache uliocheza naye?
Huyo wa kwangu. Kuku wa kwangu manati ya nini? Wa kwangu yani saa yoyote muda wowote. Umeona eh? Kwa hiyo hapa mimi nilikuja kupiga jitu uwa jitu. Umeona eh? Na timu yangu man to man chini ya kocha wangu. Umeona? Salum. Kwa hiyo namwamini. Amenikochi vizuri. Kwa hiyo bondia yoyote mwenye uzito wangu wa kilo 55 aje. Namuhitaji bondia yoyote mwenye uzito wa kilo 55 aje.
Kocha, mambo vipi?
Da, fresh.
Na kwa Vipi, unaonaje mchezo?
Ah, poa. Da, mchezo bwana ulikuwa mzuri na bondi yangu alikuwa vizuri zaidi. Bahati mbaya cutting imetokea kwa bondia mwenzake, basi imeamuliwa kuwa ngoma sare. Yeah.
Kwa hiyo mnajipanga vipi katika kuhakikisha mnaendelea kufanya vizuri zaidi?
Mimi kazi zangu siku zote huwa sio mbovu. Nadhani unaelewa. Nimeanza kwa Saidi Mkola, nimemfikisha mahala fulani. Yeah, kazi zangu huwa sio mbovu. Mimi team man to man kutoka Tegeta, na mashabiki wanajua, wadau wetu wanajua kazi zetu huwa sio mbovu. Piga jitu huwa jitu. Yes.
Asante sana.
Okay.
Mimi naomba nimalizie kitu. Nilikuwa napenda niwashukuru mashabiki zangu. Unajua kazi zetu bila mashabiki haziendi. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani kwa mashabiki zangu wote wa Tegeta, mashabiki wa Mbweni, Kiembeni, mashabiki wa kila pande ambao wananisikiliza. Umeona eh? Pamoja na mzee wangu wa Simba, mzee wangu mwenyekiti wa Mbweni Kiembeni. Nashukuru sana kwa sapoti yake, bila yeye tusingefika hapa hatua hii. Asante. Napenda kutoa shukrani pia kwa mama yangu na familia yangu kwa ujumla, mwanangu. Saluti sana, pamoja na wapenda watu wangu wote wa karibu. Yeah.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.